بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka 1445، katika darsa ya kitabu Ahadith al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na موضوع ya adabu الطريق، na tulifikia قول المصنف حفظه الله تعالى قال: ومن حقوق الطريق إماطة الأذى عن الطريق، وقد عده النبي صلى الله عليه وسلم من شعب الإيمان. Katika haki za njia ni Muislamu kuondoa udhia kutokamana na njia ya watu, njia wanaopita watu, kule kuondoa udhia kinachoudhi. Yawezekana kuwa cha waudhi watu kwa kuwaumiza, kama vigai, mwiba, fupa, au kuwaudhi watu kwa harufu mbaya. Kwa mfano, kukawa kuna kinyesi pale njiani, anayekikanyaga hata umia, lakini atapata harufu mbaya. Kule kuondoa ule udhia njiani ni katika adabu za njia. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili amelihesabu kuwa ni sehemu katika vitagaa vya imani. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإيمان بضع وسبعون أو بضع وستون شعبة، فأفضلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema imani ni vitagaa 70 na au 60 na kilichokuwa bora kabisa ni mtu kutamka la ilaha illa Allah. Na katika hadithi hii ndio wanaovyuoni wa sunna wameitoa taarifu ya iman kuwa al-imanu qawlun wa amalun wa i'tiqad. Qawlun, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa amesema fa afdaluha qawlu la ilaha illa Allah, akataja kutamka la ilaha illa Allah ni katika iman na ni kauli. Wa adnaha imatatu al-adha 'an at-tariq amalun bil jawarih, sababu kuondoa udhia njiani watumia mkono wako, mguu wako. Wal haya'u yakunu fil qalb min a'mal al-qulub wa i'tiqadun bil janan, wal haya'u shu'batun min al-iman, na haya ni sehemu, ni kitagaa katika iman. Wal hadith rawahu al-Imam Muslim. Tuona hapa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amehesabu kule kuondoa udhia njiani ni sehemu katika imani. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مر رجل بغصن شجرة على ظهر طريق. Bwana mmoja Aeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kisa chake, alipita akaona tagaa la mti njiani, katikati ya njia kuna tagaa la mti. Faqala, akasema, wallahi la unahiyanna hadha 'anil muslimina la yu'dhihim. Yule bwana akasema, wallahi nitaondoa ili tagaa njiani katika njia ya Waislamu hii ili lisiwaudhi, sababu anaipita mara nguo yake imeshika mpaka azunguke kwa kando, apata udhia na dhiki. Kwa mimi nitaliondoa ili tagaa ili lisimuudhi Muislamu. Kwa hili tendo alilolifanya, ukiliona mbele ya macho yako ni tendo dogo sana, tendo kidogo sana, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kinachopotea. Fa udkhila aljanna, ile bwana akaingizwa peponi kwa sababu ya jambo hili, kwa sababu ya kuondoa lile tagaa njiani. Subhanallah, ukisikia hadithi kama hizi wafahamu kuwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ziko karibu sana na mja. Lakini mja gani? Yule anayefanya wema. Rahmatullahi subhanahu wa ta'ala qaribun, lakin min almuhsinin. Na hapa si kile kitendo tu kinachoangaliwa, na kile kilichosimama katika moyo wake katika ikhlas na kuwapendelea watu kheri. Allah akamshukuru kwa kitendo chake hiki, akamuingiza peponi, kaingia peponi. Na hapa tupata faida kuwa mtu asidharau katika amali, hata ikiwa amal mbele ya macho yake ni ndogo kiasi gani, usidharau. Huwezi kujua kwa amali gani wewe utaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi kujua. Kadhalika katika dhambi, usidharau katika dhambi chochote. Huwezi kujua dhambi gani yaweza kuwa ni sababu ya wewe kuangamia. Ukikumbuka kuwa kuna watu waliangamia kwa sababu ya neno walilolitamka, yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri. Kalimatal kufri, neno tu ikawa ni sababu ya mtu kufuru. Hatari sana. Katika asri hii tunaoishi sisi, wengi katika watu hawajali. Aweza kuelekezwa katika jambo la kheri, akamjibu mtu kuna njia za kheri nyingi naweza kuzifanya, si lazima hiyo ulioniambia wewe. Na akaonywa kutoka maana shari, akatamka aswa, Allah ataniadhibu mimi kwa kufanya jambo hili, nitalifanya. Na tabia kama hii imejengwa na bid'a. Asili yake ukiangalia imejengwa na bid'a. Mtu akiwa mzushi hawezi kuadhimisha maneno ya Allah yanavyostahili kuadhimishwa, hawezi kuadhimisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inavyostahili kuadhimishwa, maadamu ni mubtadi' tayari amemkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi jambo gani huyu litakuwa ni kubwa kwake kulifanya? Na ndio maana mmeona leo kumekithiri aina hii ya watu ya kufanya istihza na kudharau mambo ya dini na kudharau mambo ya kheri. Wamekuwa wengi sana, la katharahumullah, wengi sana. Wallahu almusta'an alayhi tuklan. Kitizama vizuri utakuta mambo ya tisha, mpaka watu wanaonyoshewa vidole kuwa hawa ni wasomi, ukawasikia wasema maneno nywele zikakusimama. Sitaki kupiga mifano na mifano ni mingi, lakini wewe mwenyewe wafahamu kama Muislamu, ukitizama katika bia unaoishi utakuta kuwa kufanya istihza na dini leo imekuwa ni jambo ambalo limeenea sana. Wallahu almusta'an. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بينما رجل يمشي بطريق wajada ghusna shawkin ala at-tariq. Bwana mmoja alikuwa tembea njiani akapata kitagaa kina miba, kitagaa cha mti kilichokuwa na miba njiani. Faakharahu, akakichukua akakiweka kando, akakiondoa njiani. Fashakara Allahu lahu faghafara lahu, Allah akamshukuru kwa kitendo chake hiki, akamsamehe, akamfunika na maghfira. والحديث متفق عليه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لقد رأيت رجلا يتقلب في الجنة في شجرة قطعها من ظهر الطريق كانت تؤذي الناس. Mtume صلى الله عليه وسلم asema, nimemuona bwana mmoja aneemeka katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ya kuingia peponi, bila shaka kuingia peponi ni kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia masahaba wafanye amal, kisha akawaambia wa'lamu anna ahadakum lan yudkhilahu amaluhu aljanna, na mjue kuwa mmoja wenu amali yake haitamuingiza peponi, bali ni kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hizi rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah humfunika nazo yule anayefuata asbab za kupata hii rehma ya Allah ili aingie peponi. Na ukitaka kujua kuwa kuingia peponi ni kwa rehma za Allah, tizama hii amali. Amali ndogo sana, lakini kwa sababu yake Allah akamrehemu mja huyu aliyeondoa kitagaa chenye miba njiani, akamrehemu akamuingiza peponi, kamsamehe makosa yake, kamuingiza peponi. Na pia upande mwingine usisome maneno haya kisha ukasema ah, basi ikiwa kidogo hiki cha mtia mtu peponi, kwani mimi ninafanya mangapi? Mengi makubwa ninayofanya. Sasa yale madhambi yangu yale ninayofanya fanya yale si nitasamehewa tu? Ah, nawakumbusha tena, akaingia mtu katika kufuru kwa sababu ya nini? Neno. Mkumbukeni yule mama aliyemfungia paka asimpe chakula wala maji mpaka akafa yule paka, akawa ni sababu ya yeye kuingia wapi? Motoni, kwa ajili ya paka. Kwa hiyo yule aliyemwadhibu huyu mwanamke kwa ajili ya paka aweza kumwadhibu yoyote yule kwa sababu ya dhambi anayoifanya. Usidharau, bali kule kudharau kwako ile dhambi ni kubwa zaidi dhambi hiyo kuliko ile dhambi unaoifanya. Kule kuidharau dhambi, usitubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukasema ni kitu kidogo tu. Kule kuidharau ile dhambi bila kumtizama yule unayemuasi nani, yatosheleza kuwa ni dhambi kubwa kuliko ile dhambi unaoifanya. Kwa hiyo chunga. Nasema kuwa waweza kuingia peponi kwa amali ndogo chache kama hii, lakini pia waweza kwenda motoni kwa dhambi ambayo mbele ya macho yako waweza kuiona ndogo. Kwa usidharau katika kheri hata jambo likawa ni dogo kiasi gani, wala usidharau katika dhambi kutubia kwa Allah hata ikiwa ile dhambi mbele ya macho yako ni ndogo kiasi gani. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لقد رأيت رجلا يتقلب في الجنة. ايش يسمى؟ نعم، أو مفنانا، في شجرة قطعها من ظهر الطريق كانت تؤذي الناس. نعم، مفنانا يا حديث iliyopita. Hii hadithi inayofuata tofauti na iliyopita. Ile iliyopita ameona kitagaa kilichokuwa na miba akakiondoa njiani. Hii ameona mti njiani. Ule mti ulikuwa njiani wa waudhi wanaopita pale. Huyu bwana Akaamua kuwa mimi leo na ukata huu mti ili usiwaudhi wanaopita. Ikiwa kwa mfano alitafuta panga, akatafuta panga lake, akaja pale akaukata ule mti ili usiwaudhi watu. Ikiwa alitafuta shoka, almuhim aliukata ule mti akauondoa pale njiani, ikawa ni sababu ya yeye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadith rawa Imam Muslim. وعن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: وعرضت علي أعمال أمتي حسنها وسيئها. Alionyeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam matendo ya umma wake, matendo mazuri na maovu. Qala fawajadtu min mahasini a'maliha al-adha yumatu 'an at-tariq, nikapata katika matendo mazuri ni kule kuondoa udhia njiani, ukaondoa ule udhia njiani ni katika amali njema. Wawajadtu min masawi a'maliha an-nukha'ata takunu fil masjidi la tudfanu, na nikapata katika amali mbovu ambayo mtu aweza kuona ni jambo dogo, kohozi lililotemwa msikitini. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza maneno haya, ilikuwa misikiti haina mabusati kama hii ya leo. Sisi alhamdulillah tunaneemeka katika mabusati. Ilikuwa ni sehemu imetandikwa na changarawe. Kwa hiyo walikuwa wakitema kohozi saa nyingine mtu ndani ya msikiti kisha alifunika. Hasa mtu akalikuta lile kohozi pale kisha akaliwacha vile vile asilifunike, ni katika makosa aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa qis ala dhalika, uchafu wowote unaonekana msikitini. Kwa mfano ukapata kuna mwiba msikitini, mtu amekuja labda pengine ametoka kukaa mahali kuna nyasi nyasi, ule mwiba ukashika kwenye nguo yake, akija kuswali ukaangukia pale, basi ukaukanyaga ule mwiba, nadungika bwana, kisha huyo enda zake. Ondoa ile taka, ondoa ule uchafu, usiwache uchafu msikitini, na wala usilete uchafu msikitini. Kuna watu ni sababu ya kujaa kunguni ndani ya misikiti, watu wengine ni sababu kweli, au sivyo wale kunguni hujaje katika misikiti, watafuta nini kule msikitini? Lakini ukamwona mtu aweka vitu vya ajabu ajabu, aja na mijiguo guo yake atoka nayo huko kwake, yana makunguni, kisha aja nao msikitini aweka tu. Na sana hiyo watu wa tablighi uletaleta kunguni mpaka msikitini. Jamaa abeba bedsheet lake huko atokako, alijafuliwa aja nalo msikitini, atandika alala. Ama begi lake limejaa kunguni, aja nalo pale, kisha awabagia watu baraka zake, baraka zake ni kunguni. Akiondoka kunguni huzaana ajabu sana, wallahu almusta'an. Ukaona ghafla amejaa. Au ukamwona mtu ndani ya msikiti wapika ndani ya msikiti, jamaa wapika vitunguu. Sasa ikiwa mtu amekatazwa kuingia msikitini, amekula kwake huko vitunguu, Mtume sallallahu alaihi wasallam fala yaqrabanna masjidana, asikaribie misikiti yetu. Aja mtu ndani ya msikiti nyuma kule na kistovu chake, mwanzo kistovu chenyewe chaleta harufu mbaya ule moto, alafu kwa kaango. Sasa wewe ukiingia msikitini washindwa uko kwenye jiko la hoteli ama uko msikiti. Msikiti huo wa tablighi, jamaa tablighi washaingia wakaanga huko. Na mzee mmoja alikuwa akiniambia ashawacha, sasa nilikuwa nikipenda kutia tomato mkebe nyingi, asema hivyo, napenda mitomato mkebe bana, naongeza ongeza. Yani ukiingia ndani ya msikiti wewe wasikia harufu ya mituzi ya chapati chapati nini, kumbe jamaa upika ndani ya msikiti. Makosa, makosa bwana, mwaleta udhia ndani ya misikiti. Katika ukamilifu wa iman ni kuiweka misikiti katika hali nzuri. Fi buyutin adhina Allahu an turfa'a, na katika imaratul masajid, kuiamirisha misikiti yaingie ndani yake pia, kuiweka katika hali ya usafi.
Na hili si wao tu, mimi nitawapeni mfano. Wewe angalia mtu antoka tokako huko akanwa chai yake nini akamaliza, kisha akaweka kikombe pale, kile pale, angalia pale pale, kile pale msikitini kile kikombe kiwekwa, mkiona chanani kile kikombe, jistiri, baadaye kiondoe, usifanye tena. Kweli jamaa eka kikombe pale, kama kile kikombe kwa mfano kina chai chai mbakia, kikianguka pale kisha chafua msikiti. Kwa vitu kama hivi vidogo vidogo hivi sio sababu ya kuleta uchafu ndani ya msikiti, wakati tuamrishwe tufanye nini? Tusafishe. Na wapa mfano hai hapa hapa nikiuona na macho. Sasa mambo kama haya si sawa. Sisi wanafunzi ndio tuwe mfano bora kabisa katika kuhakikisha usafi katika sehemu za ibada. وعن أبي برزة رضي الله عنه قال قلت يا نبي الله علمني شيئا أنتفع به. Huyu sahaba amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Nabii Allah, nifundishe mimi chochote kile ambacho kitanufaisha, kitanipa manfaa. Mtu aweza kuona ni jambo moja lakini likamnufaisha yule mtu. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, i'zil al-adha an tariqi almuslimin, ondoa udhia kutokamana na njia ya Waislamu. Siweke udhia, ondoa udhia, udhia wa aina yoyote ondoe njiani, usiuache katika njia ya Waislamu. Kwa si sawa kwetu sisi, kwa mfano mtu kanunua mihogo sijui wapi huko yuala, kisha kimaliza ile karatasi yake kunja kunja fanya nini, aitupa njiani. Tafuta pipa uweke, ina mahali pake. Konde za tende sijui jamaa akila aikadirisha la msikiti pale. We angalia katika hizi sehemu ambazo kuna maua maua ya msikitini, angalia kuna mitende mingapi inchipuka pale mitende. Wajua maana yake? Maana yake kila anayekula atupa tu. Nini kwa sikonde ya tende? Tupa tu. Tupa tu. Wakati pipa pengine mtu liko mbele yake, aonekana yule anayetafuta pipa kwa ajili ya taka ajifanya mzungu. Ushaona hivyo? Yani ukachukua ganda la ndizi wewe umekula, kisha ukasema pipa li wapi? Katika baadhi ya sehemu waangaliwa, huyu jamaa mzima, si utupe tu hapo bwana. Makosa. Sisi ndio Waislamu tuwe mfano mzuri katika kuweka mazingira safi. Yawezekana kwa mfuko wewe umekulia chakula, ule mfuko uliokuwa utupa akaja mnyama akafanya nini? Akala, ikawa ni sababu ya kufa. Ukawa wewe ndio umesababisha maafa kama yale. Ndio kuona baadhi ya nchi kama hapa kwetu hairuhusiwi kutumia nailoni. Sababu katika miongoni mwa sababu wanazozitaja ni kuwa ilikuwa ni sababu ya kuwaua wengi katika wanyama pori wafa. Jamaa chukua nailoni yake enda kule kuangalia wanyama kwenye mbuga, kisha atupa tupa tu. Akija yule mnyama maskini asikia harufu ya chakula yuala, akila ndio yuafa, sababu kile kitu hakisagiki katika matumbo. Sababu mimi na wewe. Kwa hivyo hili jambo tusilione, tusisome kwenye hadithi peke yake hapa tukafikiria kuwa kuna mengi sisi tunayoyafanya yaingia katika makatazo haya. Tizama hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfundisha huyu bwana jambo moja tu lenye manufaa kwake, ondoa udhia kutokamana na njia ya watu, basi hili litakufaa. Na hapa pia tupata faida nyingine ya kidawa, kuwa mtu asiwache maadamu ni talib ilm kufundisha awam, hata kama ni hadithi moja tu kwa siku. Fundisha ile hadithi moja, atakaielewa na kuifanyia kazi, imekuwa na manufaa kwake, amenufaika. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa hakumfundisha huyu sahaba mambo mengi, amemtajia jambo moja tu, ondoa udhia njiani, katika njia ya Waislamu, na bila shaka ataifanyia kazi huyu, ikawa ni manfaa kwake. Qala al-Aini rahimahullah, wa'lam anna ash-shakhsa yu'jaru ala imatati al-adha wa kulli ma yu'dhi an-nasa fi at-tariq. Jua Kuwa mtu hupata ajri na thawabu kwa kuondoa udhia na kila kinachowaudhi watu njiani. Nimetaja kuwa vile vinavyowaudhi watu njiani yawezekana kuwa kinachowaudhi watu kwa kuwaumiza, na nyingine yawezekana kuwa haumii lakini achefukwa na moyo wake na roho yake akikiona, pamoja na kuwa pengine haumii akikanyaga kama kinyesi. Ondoa. Kuna watu sio watu aina gani njiani bwana, usiku bwana, abwaga mzigo kisha huyo enda zake njiani, yani hata hakukaa kando kidogo kwenye njia, kati kati ya njia. Zamani ilikuwa vichochoro vichochoro hivi viko wazi zamani. Siku hizi sijui kama kuna vichochoro wazi. Siku hizi kila kichochoro kimefungwa na mabamba. Zamani vilikuwa vichochoro viko wazi. Basi kichochoro kile kitafanywa ndio choo chini ya dirisha la mtu, shurr, jamaa ndio afanya sehemu ya kufanya haja yake ndogo, mpaka ule ukuta wafanya nini? Wafanya mitundu na kuoza kwa harufu mbaya na ile asidi inayopatikana katika yale mikojo yao wanayoimwaga pale. Hawajatosheka bado. Akipita usiku sasa siaonekani, ambwagia jamaa mzigo pale, mtu amelala kule ndani kwenye dirisha lake, asikia balaa, harufu mbovu, waudhi wenzako, kisha yuondoka pale mali, aacha vile vile, ashindwa na paka bwana. Wewe ushamwona paka kidhi haja fanya nini? Achimba, akidhi haja yake, afunika tena, subhanallah, yuanusa kama harufu bado iko, yuafunika tena vizuri mpaka amalize kufunika ndio yuenda zake. Wamwona mjomba mzima enda pale afanya shughuli yake, kisha huyo wallahi uondoka, acha vile vile. Kuna akhi mmoja ana duka, sitaki kutaja sehemu, ana duka mahali hapa hapa Mombasa. Anieleza mimi bwana, ananiambia bwana, nateseka bwana, kila siku nikija dukani kuna jamaa nkojoa kwenye mlango wa duka. Alfajiri akiamka utafikiri katumwa na mganga, enda kukojoa. Sasa akifungua duka mwanzo anza na nini? Na kuosha. Unajua kila siku. Mwisho akasema ngeweka kamera bwana, nitakujua huu nani? Wallahi asema amini usiamini, jamaa atoka kuswali alfajiri msikitini. Wajua mtu paka kufikia hiyo swali alfajiri msikitini ni mtu ambaye atakana na heshima zake, aheshimu hisia za ndugu zake. Misikiti jamaa haina vyoo, misikiti haina vyoo. Asema bwana yuwatoka pale msikitini, wamuona huyo kwenye kamera ruru paka pale kwenye mlango wake, si mlango mwingine, mlango wake yeye tu. Kisha anyanyua kanzu yake na kikoi chake, furr, yamwaga maji yake, huyo yuenda zake kila siku. Jamaa akamvuta kando, fulani bwana, nakuona bwana. Nini? Njoo njoo njoo. Kamwashia Leji TV. Hebu jiangalie, hii ni haki kweli? Wewe kila ukipita unakojolea bwana hapa. Jamaa ikawa ni izara na aibu. Hii si tabia nzuri, si katika adabu za njia mtu kukidhikidhiaje tu kwenye vichochoro vya watu. Ndio pale sasa waweza kuona kumeandikwa pale maneno makali sana, huna ruhusa ya kukojoa hapa, ukishikwa utakula bakora wewe. Andikwa hivyo. Mjaona nyuma mahali pameandikwa hivyo, pameandikwa hivyo. Na kwa wengine waandikiwa mbwa kali, wala hakuna mbwa, ili uogope tu wewe usiwaudhi watu. Mbwa kali, mbwa kali wapi? Majengo? Hakuna mbwa, hakuna chochote. Lakini jamaa wamechoka na udhia wanaofanyiwa na watu, makosa. Na wengine katika udhia inayofanywa ambao yaingia katika hukumu hii ya udhia ni kupaki magari katikati ya njia za watu. Kuna watu wafanya hivyo hapa msikitini hapa, mara ngapi utapata katikati ya barabara. Mfano hapa kwa captain hapa, mtu amwekea captain pale mlangoni kwake kwenye geti yake amwekea gari, haja kulalamikia hapa, makosa. Au jirani yako ameweka gari yake ataka kutoka, wewe umwekea pale. Siku moja namuona jamaa kule kwetu Majengo anshika kijiti, mtu mzima amtolea mwenzake upepo. Sasa bila shangaa huyu mtu, kwa nini bwana watoa upepo wa gari ya watu? Asema atatia adabu. Kwa nini? Aniziba hapa nakaa masaa mawili mimi namungoja yeye.
Kumbe jamaa maskini ameweka gari yake, mwingine haja kumziba, amziba na iwaona gari iko pale, amziba mwenzake, kisha enda zake arudi tena. Arudi baada ya masaa. Jamaa akachukua kijiti akamsaidia, akamtolea upepo fururu. Alafu wajue yatoa vipi bwana? Atoa tairi la mbele la kulia na tairi la nyuma la kushoto. Sio wafahamu ile gari la kaa hivi ile. Hapeleka basi. Utafikiri wapeleka kifaru, ni gari ile. Sasa wengine mpaka wafanyiwe hivyo. Haya pia ni katika makosa. Hii yote ingia katika makosa. Sababu hii ni njia usiwaudhi watu. Na yaingia ndani yake mambo mengi sana. Watu kukaa njiani kuanza kupiga gumzo. Wamekaa gurupu njiani wapiga gumzo. Anayepita mpaka apite kwa kando yao. Wao wacheka tu, hawana habari. Vijana wamekaa piga gumzo tu, wacheka tu. Jamani, muko njiani bwana. Hii njia ni haki ya kila anayepita. Wacheni watu wapite, usiwaudhi watu. Kwa huu ni katika udhia. Isije mtu akafikiria udhia basi nitaka tu. Si taka peke yake, hata huu pia ni katika udhia. Aendelea kusema al-Aini, wa fihi dalalatun ala anna tarha ash-shawki fi at-tariqi wal-hijarati wal-kunasati ay al-qumama wal-miyah al-mufsidati lit-turuqi wa kulli ma yu'dhi an-nas yukhsha al-'uqubatu alayhi fi ad-dunya wal-akhirah. Angalia maneno. Asema na hapa kuna dalili kuwa mtu kutupa miba njiani au jiwe, kachukua jiwe akalitupa njiani au akatupa taka, baada ya kufagia zile taka kazitupa njiani, na maji machafu yale akapitisha mtaro wake kwa jirani yake ule kupita maji taka au maji machafu, au akachukua haswa kwenye sufuria yale maji machafu ayamwage njiani. Na hili pia kuna wengine wafanye hivyo. Na wakati mwingine haangalii, afungua mlango tu mwaga, jamaa yuwapite enda kazini, maskini amwagikiwa na mchuzi wote. Kunani bwana? Ilikuwa yuwamwaga taka. Wamwaga wapi? Njiani watu wapita hapa. Makosa yote hii ni katika kuwaudhi watu. Asema na twachelea aadhibiwe mja huyu hapa duniani na kesho akhira. Kisha akasema wala shakka anna naz'a al-adha 'an at-tariq min a'mal al-birri, na hakuna shaka kuwa kuondoa udhia njiani ni katika matendo mema, miongoni mwa matendo mema. Wa anna a'mal al-birri tukaffiru as-sayyi'ati wa tujibu al-ghufran, na kuwa amali njema ni sababu ya kufutiwa mja madhambi yake na humwajibishia mja kupata maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yanbaghi lil'aqili an yahqira shay'an min a'mali albirri, kama tulivyotaja mwanzo, haimpasi kwa mtu kudharau chochote kile katika amali njema, amali za kheri. Amma ma kana min shajarin faqata'ahu wa alqahu, ama kwa mfano ikawa ni mti akaukata akautupa kando. Wa amma ma kana mawdu'an faamatahu, kile kilichowekwa pale akakiondoa njiani. Wal aslu fi hadha kullihi, na asli katika yote haya qauluhu ta'ala faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Hata ukifanya mfano wa amali njema kiasi kidogo kabisa, mithqala dharra, kama mfano wa mdudu chungu, utapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ajiri yako. Ukaiona ile amali ni ndogo, haiendi patupu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an. Imebakia adabu ya mwisho, wa min haqqi at-tariqi adamu wad'i al-adha fihi au qada'i al-hajati fihi li'annahu haqqun 'amun lin-nas fala yahillu li ahadin an yufsidahu alayhim. Hii sehemu ya mwisho nitakuja kuimalizia insha Allah taala katika kikao kitakachokuja. Nafikiri kesho insha Allah. Kesho kuna darsa baada dhuhuri. Naam, insha Allah. Iko darsa? Hakuna. Daktari asema yeye darsa yake itakuwa saini mara moja, sio? Kwa hivyo insha Allah kesho tutaendelea tumalizie Biidhnillah. Inshallah kesho tutamalizia huu mlango ili tuingie katika adabu aljalis biidhnillah ta'ala. نسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.